Na nitumie fursa hii kuzipongeza timu tatu za Tanzania kwa maana ya hivi Singida bado eh?
Singida ndo wanaenda kucheza Eh.
sasa hizi.
Tunawatakia heri sasa
hapo. Sasa ni heri, maanake Singida nao unajua hawatabiriki. Sisi tupongeze Azam FC wamekwenda, Singida tukamwombee dua naye ya qualify. Baada ya hapo tuzime dua zetu, maisha mengine Achana naye huyo.
Bado mmoja.
Atajua mwenyewe. Dua zinaishia leo za Yanga kwa Azam FC. Akifanikiwa, yani kwa Singida akifanikiwa kufuzu tutasema alhamdulillah, timu tatu kubwa zimekwenda hatua ya makundi.
Ulituambia kwamba Mzize yuko fiti, amekosekana.
Mzize bwana, afadhali mwenze hilo swali. Mzize bwana jana akajitonesha majeraha yake siku ya mwisho ya mazoezi. Tena akajitonesha kiasi cha kwamba tunahisi tatizo linaweza likawa kubwa. Kwa sababu unajua alikuwa anacheza mwanzo na maumivu, baadaye tukaenda kumfanyia vipimo akaonekana ameshaanza kuimarika, akaanza mazoezi na yeye alikuwa anaitaka sana hii mechi, kwa akawa anajituma sana kwenye training. Jana kwa bahati mbaya mwenyewe tu pigwa mpira fulani akataka aunge, akatonesha eneo la goti, na maumivu alikuwa anayasikia pale yanakupa picha huenda jeraha likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo tusubiri Mwenyezi Mungu atuongoze, anakwenda kufanyiwa vipimo siku ya kesho. Baada ya hapo tutakuja kuwajuza Watanzania kama jeraha lake ni kubwa au jeraha lake ni la kawaida, lakini Mwenyezi Mungu ampe utulivu na Yanga tuko nyuma yake.
Kamwe, uwanja leo ulikuwa full house. Unaona hichi kikijirudia labda kesho kwa wapinzani wenu?
Mimi sijui mambo chana chana na mimi niwapongeze wana Yanga wenzangu waliokuja leo, wameitikia na watu wenye akili timamu wameona wa kiasi gani tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashabiki leo kuja kuisupport timu yetu. Kwenye hali ngumu tumekuja pamoja, tumevua kwenye hatua makundi, alhamdulillah.